Niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa jimbo la Chunya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto inayokabili mji wa Chunya. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, hatua mbalimbali za muda mrefu na muda mfupi zimeendelea kuchukuliwa. Kwa upande wa muda mfupi, serikali imejenga mradi wa uboreshaji huduma ya maji katika mji mdogo wa Chunya iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 946.8. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa tanki la ukubwa wa mita za ujazo 500, ulazaji wa mabomba yenye urefu wa kilomita 10.49. Mradi umekamilika kwa asilimia 100 mwaka 2019 na umesaidia kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kutoka asilimia 36 hadi 51. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa hatua za muda mrefu, serikali kupitia Wizara ya Maji ina mpango wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya wananchi wa mji wa Chunya. Mradi huo utatekelezwa kupitia fedha za mkopo kiasi cha dola za Marekani milioni 500 kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim kwa ajili ya miji 28 Tanzania bara na Zanzibar. Kwa sasa mradi upo katika hatua ya manunuzi ya wakandarasi wanaotarajiwa kuwepo eneo la mradi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi ifikapo Aprili 2021 na ujenzi wa miradi unatarajiwa kuchukua miezi 24.
Mheshimiwa Kasaka, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia tunashukuru serikali kwa kuweza kutekeleza mradi wa maji kwa mji wa Chunya uliogharimu zaidi ya milioni 900, lakini mradi huu mpaka sasa hivi haujaweza kuwanufaisha wananchi wa wilaya ya Chunya, na hata kiwango cha upatikanaji wa maji bado kiko chini ya asilimia 30. Na tatizo kubwa tukiuliza tunaambiwa mara umeme unakuwa ni mdogo, mara maji ni machache. Sasa je, serikali tueleze tatizo ni nini mpaka mradi huu uliotumia fedha nyingi za serikali haujaweza kuwanufaisha watu wa Chunya? Swali la pili, kwenye mradi mkubwa wa maji wa bwawa la Matwiga, design ya mwanzo ilikuwa inasema itanufaisha vijiji 16, lakini kwenye review ilivyokuja utekelezaji wake ni vijiji 8. Je, serikali haioni haja sasa kuweza kurudisha design ya mwanzo, kurudisha vijiji 16 ili wananchi wa tarafa ya Kipembawe waweze kunufaika na mradi huu wa maji? Asante.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka. Serikali nia na lengo ni kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi na salama na ya kutosheleza. Na niseme tu msimamo wa serikali ni kuona kwamba miradi iliyokamilika na matunda yale ya mwisho maji bombani yanapatikana. Kwa mradi huu wa Chunya mjini, Mheshimiwa Spika, nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa mbunge, nilifika Chunya na tulitembea pamoja. Mradi ule umekamilika. Tatizo ni hili la umeme ambalo linaendelea kushughulikiwa ili liweze kusapoti ile pump maji yaweze kwenda ya kutosha. Lakini kwa swali la bwawa la Matwiga, Mheshimiwa Spika, niseme kwamba katika miradi ambayo ilichukua muda mrefu kutekelezwa ni pamoja na huu, lakini kwa nia njema ya serikali hii na mkakati mkubwa wa wizara chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri, mradi ule sasa hivi unatekelezwa vizuri, na mimi pamoja na wewe Mheshimiwa mbunge tulifika pale tukiongozana na mtendaji mkuu wa RUWASA kwa maana ya Director General, na nikuhakikishie yale maji ambavyo tuliyaona pale kwa pamoja kwenye kile chanzo hayatatoa tu kwa vijiji vile 8. Tayari kama wizara tumekubaliana tutakuja kutoa maji katika vijiji vyote 16.
Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa DC Chunya, kwa hiyo anajua miradi hiyo vizuri. Kwa hiyo Masache, mambo mengine mnatafutana tu, mtakuwa mnazungumza mambo ya nyumbani. Mheshimiwa Mtemvu, nilikuona.